Hii haitokuwa ni taarifa nzuri kwa mashabiki wa Yanga baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto katika ule mkataba wake ambao ulikopo unasema ni kwamba ni lazima aweze kuanzishwa katika first 11, yani baada ya kutoka Coastal Union na kuja katika level ya wananchi, basi kiuhalisia mkataba wake ulikopo ni mgumu kuanzia katika maridhiano ya kuhakikisha kabisa kwamba kikosi ambacho atakuwa anapangwa basi ni lazima aweze kuanza kwa 100%, labda itokee injury hapa na pale, basi Bakari Nondo Mwamnyeto kutokana na uwezo ambao aliweza kutoka nao Coastal Union na kuja kwenye klabu ya Yanga, basi kulikuwa kuna asilimia kubwa sana ya kuhakikisha kabisa kwamba anacheza katika nafasi ya muhimu sana, lakini pia katika kikosi cha kwanza. Lakini imeweza kuwa ni surprise kwa baada ya kocha Miguel Gamondi kutokana na uwezo, lakini pia na moja ya tactic fitness ambayo anazidi kuionyesha Bakari Nondo Mwamnyeto imekuwa imeweza kushuka sana kupelekea kuto kupangwa katika kikosi cha kwanza na kuwa ni sababu kubwa ya kuto kuelewana.